Sasa hivi Aziz Ki ameshuka. Aziz Ki mwaka jana alikuwa hana Hamisa Mobeto. Aziz sasa hivi ana Hamisa Mobeto.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yaani kwanza umakini wa wale watu. Wale watu walikuwa wanacheza na watu sita nyuma. Watatu katikati, mmoja juu. Ushawahi kuiona hii format? 6-3-1.
6-3-1 mfumo mpya huo.
Umeelewa? Mfumo wa Mourinho. Mourinho anacheza na Barcelona ndo alicheza, alimwacha Drogba tu juu. Katikati hapa kuna Lampard, umeelewa, na viungo wengine. Michael Essien ndo alikuwa katikati. Alafu huku chini huku kina John Terry walikuwa wanafanya shughuli yao vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa jamaa nyuma akawa na watu nane. Sita wale wakishambuliwa wawili wa katikati wanashuka chini, yule mmoja wa juu anarudi katikati, wanakuwa viungo wawili. Alafu nyuma huku wanakuwa na watu nane. Wewe unawafungaje hao? Sisi tunaendelea kulibeba taifa na tunaendelea kutetea taifa. Sisi ndio wenye mashindano yetu. Nakwambiaje mimi, unajua mimi nimeiangalia mechi yao. Nimwangalia Msiaje, nimwangalia na Yanga. Yanga timu yao mbovu. Ndio maana nilikuwa na uhakika na hizo. Hii balaa ni zito. Unaona, kwa sababu Yanga wameponzwa na maneno yao. Sisi kitaalam kimpira tulishaishauri Yanga. Mimi naijenga sana Yanga. Yaani wangekuwa wanafuata klipu zangu, wanaziangalia na wanazifanyia kazi. Msimu wa mwaka jana, mwaka juzi walitumia sana klipu zangu. Walijenga timu yao kwa kutumia mimi.
Walifuata maneno yako.
Umeelewa? Walifuata maneno yangu. Mpaka ile mechi na Belouizdad, game approach niliyoitoa, umeelewa?
Ile Yanga wanashinda 4.
Yanga wanashinda goli 4, umeelewa bwana? Iliwasaidia sana Yanga, lakini msimu huu walikuwa wabishi.
Ubishi wao ni upi jibi?
Yanga mimi nilianza nao kwenye usajili. Yanga hana timu bora isipokuwa wachambuzi pamoja na waandishi wa habari ndio mnawapa kichwa Yanga na kuwafanya waone wana timu bora.
Bwana. Jibi mbona hapo yani wachambuzi wote na wanahabari kwamba Young Africans ndio wanaipaza hivyo.
Wanaipaza wanasema Yanga ana timu bora. Wewe umefanya usajili bora, umemsajili Duke Abuya. Umefanya usajili bora, umemsajili Aziz Andabwile. Umefanya usajili bora Dirisha Dogo, unamsajili Israel Mwenda. Umefanya usajili bora, umemsajili Mkongo ambaye ana miezi takriban 7 hajacheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo sajili zao Yanga hawakufanya lishapo vizuri, timu yao ilikuwa nzuri. Wao wenyewe wameiboronga. Umefanya usajili bora, unamsajili Chama. Chama ambaye ametumika misimu 7 6 Simba. Umeelewa? Ameshachoka. Leo namsajili tunataka nusu finali tena unalitaka na kombe walivyokuwa na balaa. Kwa hiyo yale maneno ndio yalopelekea timu sasa zinakuja zikicheza na Yanga zinakuwa zinakamia na zinacheza kwa umakini mkubwa kwa sababu wanajua Yanga wana timu bora. Kumbe maskini ya Mungu.
Yani kila timu ambayo inacheza na Young Africans
Wanajua Yanga ana timu bora kutokana na maneno yao kwenye mitandao na vyombo vya habari vya Tanzania. Umeelewa? Wachambuzi wote wanasema Yanga ndio kafanya usajili bora, Yanga ndio ana timu bora. Lakini mimi kama Mzalamu nilitumia maneno ya Kizalamu mawili. Nilitumia neno linaitwa King Kimaraga.
King Kimaraga JB inamaanisha nini?
King Kimaraga maana yake usione una kitu kingi kitakuja kitaisha. Yaani hata tajiri anafilisika. Umeelewa? Kwa hiyo nikimaanisha wachezaji wa Yanga wametumika sana. Kwa hiyo sasa viwango vyao vimeshuka na vinaendelea kushuka. Umeelewa? Nikatumia neno lingine kwamba kidevele kiduka. Umeelewa?
Inamaanisha nini?
Kidevele kiduka, ngoma ikilia sana huwa inaelekea kupasuka. Au mgema ukimsifia pombe huwa anaitia maji. Kwa hiyo Yanga kazi yao kuwasifia tu wachezaji wao. Akosoi. Yanga kazi yao kuusifia uongozi wao haukosoi. Sasa mwisho wa siku ndo kama hivi. Umemsifia mlani mgema, pombe ameitia nini? Ameitia maji.
Young Africans wanaenda kwenye hii mechi kujiamini sana, ukitofautisha na ile mechi ya Msialaja, kwa ile mechi ya CR Belouizdad JB Stana, kwamba hii mechi Young Africans wanaiendea kwamba shughuli imekwisha, wanajua mara ya mwisho kumgaragaza Mwarabu hapa ilikuwa ni mabao 4-0.
Bado nilitoa somo ndugu mwandishi. Yaani nilitoa somo kubwa kwa Yanga. Wangelifuata wasinge yasinge wakuta kikombe hichi kingewaepuka. Niliwaambia MC Alger hawezi kuja kama Belouizdad alivyokuja. Kwa nini? Kwa sababu Belouizdad alikuja vile hize. Alikuja fair kwa sababu alijiamini kutokana na mtaji mkubwa wa magoli. Kwamba alikuwa anaamini Yanga hawezi kumfunga goli 4. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa kamfunga Yanga goli 3 head to head. Kwa hiyo ili Yanga afuzu anatakiwa Yanga amfunge goli 4 gani? Belouizdad. Kwa Belouizdad walikuja hapo walijiamini wakajiachia kama Simba alivyojiachia na Kaizer Chiefs. Unakumbuka Simba na Kaizer Chiefs?
Of course.
Tulijiachia kwa sababu tunaamini tuna timu bora. Yaani ukiangalia statistics za Kaizer Chiefs na statistics za Simba, Simba alikuwa yuko juu kuliko Kaizer Chiefs. Umeelewa? Kaizer Chiefs alikuwa anashika nafasi ya 10 kwenye ligi. Simba anaongoza ligi huku, kashachukua ubingwa mara 3 mfululizo. Tukajiamini sisi. Umeelewa? Kaizer Chiefs akaja kama underdog. Mwisho wa siku tukawa tukachezea chuma 4.
Ndio alivyofungwa Belouizdad. Belouizdad amekuja hapa anajiamini kwamba Yanga wewe hana uwezo wa kumfunga goli 4. Kashamfunga goli 3 nyumbani kwao. Kwa akija huko aiza sare au amfunge goli 1 au 2 Yanga hapa hapa nyumbani. Kaja airport kajiachia, kapelekewa magari kapanda. Kaonyeshwa hoteli kakaa, kaonyeshwa viwanja vya mazoezi kacheza. Umeelewa? Siku ya mechi kaingia vile vile muda unavyotaka. Mwisho wa siku akakutana na kiama, akapigwa chuma ngapi? Chuma 4. Lakini MC Alger akaja na mtaji mdogo. Nikawatolea Yanga mfano. Kwa mfano, kuna wafanyabiashara wawili wanaenda kufanya biashara ya mahindi Ruvuma. Umeelewa? Mmoja mfanyabiashara mmoja ana milioni 20 mtaji, mmoja ana milioni 5. Wewe unavyoona kati yao wawili nani atakuwa yuko makini sana na mtaji wake ili usife?
Milioni 20.
Atakayekuwa makini na mtaji wake ili usife ni upi?
Mwenye milioni 5.
Mwenye milioni 5, kwa sababu mtaji wake ni mdogo.
Huyu ndogo, mdogo.
Huyu yuko tayari alale kwenye hoteli ya 5,000, kwenye guest ya 5,000. Huyu wa milioni 20 hawezi kulala kwenye guest ya 5,000.
Unamaanisha nini GB?
Ataenda kulala kwenye guest kubwa, hoteli kubwa, starehe zote atafanya, wanawake atatafuta, atalewa, atafanya nini, kwa sababu anajua mtaji wangu ni mkubwa.
Unamaanisha nini? Unazunguka zunguka sana GB, unamaanisha nini?
Ninamaanisha Belouizdad alikuja na mtaji mkubwa, ndio maana alijiamini, ndio maana mtaji wake ukafa. Lakini MC Alger mtaji wake ni milioni 5, mtaji mdogo. Kwa lazima alale kwenye hoteli ndogo, lazima aje kwa umakini mkubwa, ndio maana alikuja kwa umakini mkubwa. Wameingia pale Yanga hata hajui Belouizdad nani MC Alger kalala hoteli gani.
Mshaje?
Umeelewa? Hajui Belouizdad anafanya mazoezi uwanja gani. Hajui Belouizdad nani huyu MC Alger amekujaje kujaje.
Mshaje.
Ndio matokeo yake mechi umeiona imekuwa ngumu, kwa sababu mechi za kimataifa huwa mara nyingi zina game out of the pitch na zina game out on the pitch.
Out of the pitch.
Kwa hiyo on the pitch ndio ile, out of the pitch hawa jamaa walikuwa wamebalance kila kitu, wamekuja na game plan bora.
GB, tuiziangalie hizi mechi mbili dhidi ya CR Belouizdad na hii mechi ya leo dhidi ya MC Alger. Young Africans ambaye ametaka jambo lake dhidi ya CR Belouizdad kwa mabao 4 na ikawezekana. Leo hii ushindi wa bao moja tu ungeweza kumpeleka robo finali, lakini imeshindikana. Utofauti wa Yanga hii ya leo na ile Yanga CR Belouizdad ambayo imecheza na kushinda mabao 4, utofauti haswa umeuona wapi namna ulivyotazama mechi kiufundi zaidi?
Wachezaji wa Yanga msimu wa mwaka jana kwanza walikuwa na game appetite. Umeelewa eh? Commitment yao ilikuwa kubwa. Wachezaji walikuwa wanajituma kwa sababu walikuwa wanatafuta kitu. Umeelewa, ambacho walikuwa hawajakipata. Yanga ilikuwa haijawahi kucheza robo finali, hata uongozi wake ulikuwa uko makini. Umeelewa eh? Game plan yao ilikuwa nzuri. Wachezaji walikuwa wanajicommit. Umeelewa eh? Matumizi ya nafasi yalikuwa mazuri. Walikuwa wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati na wanachezea mpira kwa wakati. Hata benchi la ufundi la Yanga la mwaka jana lilikuwa zuri. Gamondi alikuwa yuko makini mno yule mwalimu. Ana mbinu bora na ana uwezo wa kucheza mechi za kimataifa. Lakini tofauti na benchi la ufundi la mwaka huu ambalo bado ni mchanga, huyu mwalimu ametoka TS Galaxy. TS Galaxy ambayo inashika nafasi ya mwisho mpaka sasa hivi kwenye ligi ya South Africa. Kashacheza mechi takriban 10 na kitu. Mpaka sasa hivi kashinda mechi moja tu. Zilizobakia amesuluhu na amefungwa. Huyu mwalimu mwenyewe amefungwa, amecheza mechi 6, kafungwa mechi 4, amesuluhu mechi 2. Hajashinda mechi ndani ya ligi ya South Africa. Kwa hiyo uwezo wake ni mdogo.
Ramovic GB 64.
Kwa hiyo kitu cha kwa tofauti ya timu ya mwaka jana mwaka huu, kwanza benchi la ufundi. Pili, wachezaji walikuwa na commitment kubwa. Aziz Ki alikuwa anajicommit, ana uwezo mkubwa. Sasa hivi Aziz Ki ameshuka. Aziz Ki wa mwaka jana alikuwa hana Hamisa Mobeto. Aziz wa sasa hivi ana Hamisa Mobeto.
GB.
Umeelewa? Si umeelewa?
Sikarudi kwenye fomu unasema, lakini
Kauli kwenye fomu kacheza na nani? Mimi ndo nilisema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga imerudi. Ili irudi Yanga icheze na MC Alger ambaye MC Alger anataka kitu na Yanga anataka kitu, ndio tutajua kwamba Yanga imerudi.
Kwamba hiki kilikuwa kipimo sahihi kwa Young Africans.
Hichi ndio kipimo sasa.
Sio TP Mazembe wala Al Hilal.
MC Alger anataka kwenda robo finali, Yanga anataka kwenda robo. TP Mazembe ashajifia. Umeelewa? Ana pointi 2. Walikutana pipa na mfuniko. El Hilal Omdurman alikuwa ameshafuzu. Si unaona leo Mazembe na mbovu mfuniko.
Kashinda pale nyuma.
Manake Yanga ni pipa, Mazembe mfuniko. Mazembe mfuniko amemfunga Mazembe amemfunga nani? Amemfunga goli 4 nani? El Hilal Omdurman.
Al Hilal nyumbani.
Ndio ujue kwamba wale washamaliza kazi. Wanafuga wachezaji wao, wanatunza energy kwa ajili ya mechi ya nini? Ya robo finali.
TP Mazembe na Young Africans ni pipa na mfuniko.
Umeelewa? Pipa na mfuniko, Yanga pipa, Mazembe mfuniko.
GB 64 kimataifa amebaki mnyama peke yake. Kimataifa ni wakati sahihi wa Young Africans kuiheshimu Simba kimataifa kwa namna anavyofuzu robo finali. Maana Ahmed Ally ameandika na kusema kwamba robo finali mfululizo si kila timu inaweza kufanya hivyo.
Ili swala mimi tulikuwa tunawaambia kila siku.
Mnaicheka Simba kucheza robo fainali 5.
Wanasema mwaka robo.
Umeelewa? Wakatutunga mpaka jina. Wakatuita nini? Wakatuita mwaka robo. Lakini mwisho wa siku sasa wameona kwamba robo fainali sio kitu cha mchezo, sio kitu cha kawaida. Yaani ukiona timu inaweka status kwamba robo fainali ikiingia makundi tu lazima iende robo fainali, hiyo timu iogope. Status hiyo anaiweka Simba ndani ya timu za East Africa. Mazembe umemuona akacheza nusu fainali mwaka huu kaenda. Umeelewa? Ndio mkubwa yule, ndio mkubwa wetu huko alikuwa. Lakini Simba misimu 6 7 mfululizo. Yeye akiingia makundi lazima aende nini? Aende robo finali. Tena mwaka huu kavunja rekodi. Amefuzu akiwa ugenini. Umeelewa? Kwa hiyo robo finali sio kitu cha mchezo. Sasa ile jina la mwaka robo, wao mwaka nini sasa tuwaite?
Unawatafutia jina tena au
Tuwaite angania mwaka nini?
Mwaka makundi.
Wao gusa achia rudi nyumbani.
Jibi.
Gusa, so walisema gusa achia twende robo finali.
Robo finali.
Gusa achia rudi wapi? Rudi nyumbani.
Ndio umewatunga hivyo.
Ndio tumewatunga jina hilo. Ndio hilo ndio jina lao sasa hivi.
Sawa, Jibi. Ushindi wa leo ama furukusani ya leo Young Africans dhidi ya MC Alger unaenda kutoa somo kwa uongozi wa Young Africans namna ambavyo wamerudi nyumbani hawaja qualify kwenda robo finali. Kuna kitu ambacho viongozi wanatakiwa wajifunze.
Kwanza wanatakiwa umheshimu mkubwa. Mashindano ya kimataifa ili ufanye vizuri. Yanga bado ana kitu cha kujifunza kwa Simba.
Yanga bado
ana kitu cha kujifunza kwa Simba. Hizi mechi zinakuwa na game plan kabla makundi hayajaanza. Yanga walikosea pale pale walivyopangiwa tu MC Alger, El Hilal Omdurman, Mazembe na yeye. Yanga alishangilia akiwa na wachezaji wake, viongozi walishangilia akiwa na wachezaji wao.
Walishangilia pamoja na viongozi.
Kwamba tumepangiwa timu za kawaida na mwaka huu tunaenda robo finali kirahisi. Umeelewa? Na kila hadi msemaji wao huyu Ally Kamwe akiojiwa anasema mwaka huu robo finali lazima tunaenda nusu finali mpaka finali. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku GB 64 akaongea kwamba ogopa sana kupangiwa na intermediate team. Na hichi alikizungumza Guardiola, mimi rafiki yangu Guardiola namfuatilia sana. Guardiola aliongea ogopa sana kwenye makundi ukipangiwa intermediate team, timu za kati kwa kati, kuliko ukipangiwa timu kubwa. Alipangiwa Real Madrid na Bayern Munich lakini akafuzu. Kwa nini? Anakwambia hawa ni wakubwa wakubwa, kumdhibiti ni rahisi kwa game plan. Wadogo hawajui game plan, wao wanakuja wanavyokuja.
GB 64, Young Africans bado namna ambavyo wanacheza bado ina mashaka mashaka ama bado fomu yao haijarudi.
Yanga
Na msemaji wa Young Africans Ally Kamwe, Pacome alianzia benchi leo na watu wengi walitamani kumuona alianza Kennedy Musonda, lakini Ally Kamwe akasema kwamba Pacome aliumwa malaria kabla ya mechi.
Ni uongo, ni maneno yao tu, hawana lolote. Wao walijua Pacome walikuwa wanamfuga acheze dakika 45 zile za mwisho ndo aende akaikomboe timu. Yaani ndio game plan yao. Lakini game plan imefeli. Yule mwalimu wanampangia kikosi.
Ramovic GB
Nakwambia mwalimu anampangia kikosi. Mwalimu asingeweza kumwacha Pacome nje. Huwezi kumwacha mchezaji kama Pacome nje. Ni afadhali ukatangulia kupata goli afu ka defense kuliko usubirie kipindi cha pili ndio muingize mtu akatafuta magoli.
Kennedy Musonda vipi kwa namna alivyoanza?
Musonda bado Yanga wenyewe wamuamini, lakini mchezaji ambaye hata Zambia anaaminika sana. Umeelewa?
Unaona naye ana kitu.
Wao wenyewe ndo wamemtoa mchezoni Kennedy Musonda, kwa hiyo hajiamini, kwa hiyo ile confidence imepungua. Kwa hiyo Yanga ndo anamuua Kennedy Musonda.
Tumalizie.